Yale ni makapi, lakini wewe uliacha masufuria ukayafunika, ukasema acha nitoke nikasikie kwanza habari ya chakula cha uzima. Anasema usiogope, amekuja kukutia moyo. Ninaendelea kuzaliwa ndani ya moyo wako. Yeye amezaliwa miaka 2004 iliyopita, lakini wewe unaendelea kung'arishwa kwa neno la Kristo. Tunapolisikia tunaendelea kung'ara, tunaendelea kusimama, tunaendelea kuongezeka imani, tunaendelea kuimarika, tunaendelea kusema hapa sitoki, nitasimama, naamini nitamwona Bwana. Sijui ni saa ngapi, lakini najua nitamwona. Sijui ni wakati gani, lakini najua nitamwona. Sijui muda umekwendaje, hiyo mimi hainisumbui. Sijui nimechelewa namna gani, hiyo mimi hainisumbui. Ninajua neno moja tu kwamba Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Hayupo mtu ambaye anaweza kukaa juu yangu. Hili lingine nalo litaondoka, hili linalonisumbua siku moja litaisha, nami kuna wakati nitafika, nitafurahi, nitastarehe na Mungu atanitendea mema. Haleluya. Malizia Marko 4:38 na mwingine animalizie Luka 1:12 mpaka 14. Hayo ndio yatakuwa maombi yetu ya mwisho.
38 Marko 4. Naye mwenyewe alikuwapo katika sheti amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Amen.
Wanamwamsha wanafunzi, wanamwambia Baba, si kitu kwako. Yaani walifikiri Yesu amepoteza huduma, kumbe Yesu alitaka wakomae. Kuna wakati Mungu amekuacha, na si kwamba yuko mbali, yuko jirani. Anataka ukaze miguu ya kusimama, anataka uchukue hatua za kutembea, anataka ukaze buti. Unasema akaombe, kwani we huoni huruma? Na hata wakati mwingine umeomba maombi yako ukasema, kwani we Mungu, mimi nimefunga mwaka jana, mwaka juzi, we huoni? Tumlazimishi Mungu kutoa majibu. Mungu huwa anatoa majibu anapopenda, na kama anataka sisi tu ili atoe majibu haraka, tunatakiwa sisi tutulie, ndio kuhimiza kwetu.
Amina.
Lakini tukianza kusema Mungu umenyamaza, tumekuja kwako kwa maombi haya kwenye familia yetu, hakuna unachokifanya, sio kweli. Haujui kuna namna gani amekukinga wewe, haujui kuna namna gani. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaongea kwenye mitandao siku za nyuma, akawa anasema mimi nilikuwa sina mtoto, lakini nilikaa sana kanisani nikahisi kama Mungu amenisahau. Akaja mtu akahubiri akamwambia, unavyojiharakisha sio vyako vizuri, vya kwako vinakuja. Akusikia alipotoka pale akalia, Mungu we nipe, we nipe mimi tu nione tu nimezaa. Basi alianza kuzaa watoto mataira. Anazaa wa kwanza mtoto taira kabisa, anazaa wa pili mtoto taira, anarudia watatu ni vile vile, anarudia wanne. Sasa sio wale wagonjwa wa kuweza wa kawaida. Unajua kuna aina kama tatu ya watu hao kutibu wa ubongo. Kuna wale waliozimika kabisa ambao hawaelewi chochote, yeye ndo aliwapata wale wenye nafasi ile ngumu sana ambao hawatembei, wamekaa hawana miguu. Basi huyo alionyesha watoto wake watano wazee, wana mvi, wamezeeka pale, akasema haya yote ni kwa sababu ya kumharakisha Mungu. Kumbe Mungu ana formula. Ukiona ametulia kuna kitu amekiona, anakiacha kipite. Cha kwako kinakuja, chako kizuri kinakuja. Hazaliwi ovyo tu kwenye maisha ya mtu. Haya maneno hayajaruhusiwa yaingie tu kwenye moyo wako, yasiwe na utendaji wa kazi. Unapopata formula ya kuyasikia, yakapewa neema ya wewe kusikia, yana kitu yanaleta, yanaleta kwanza amani, yanaleta furaha, yanaleta utulivu, yanakufanya urelax katika ulimwengu huu. Hata kama vile ulikuwa unavihitaji havijafika, lakini bado kuna amani unahitaji sana kuwa nayo. Ukikosa amani utadondoka, ukikosa amani utakufa, utatembea unaweseka, mawazo hayataondoka, usingizi hautapatikana, utakuwa mtu wa kuhangaika, utakuwa mtu wa kusumbuka. Lakini anasema hapana, mimi nimeleta ukombozi, kukomboa familia zenu kwenye mateso, kukomboa maisha yenu kwenye mateso, kukomboa mahitaji yenu yaliyokamatwa na adui. Yeye ni Bwana wa ukombozi. Haleluya! Tumeleta habari njema na sio mbaya. Amezaliwa mtoto Yesu kutuletea amani, utulivu na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Hebu tusimame.